Baadhi ya vitu vinavyowaumiza watu ni kukosa kazi, na unapokosa kazi wengi stress zinakuwa nyingi sana, kiasi ya kwamba thamani yao huwa wanaiona imekuwa finyu sana, kiasi ya kwamba hawawezi kufanya chochote kile katika jamii, kwa sababu huenda wakajikutana wamekuwa katika hali ya kushindwa kukidhi mahitaji yao binafsi, na kama wanafamilia hawana tena uwezo wa kukidhi mahitaji ya familia. Lakini napenda tuchangie vitu fulani ambavyo lazima uvifanye pale unapokosa kazi. Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu pale unapokosa kazi, mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu kwa sababu sisi ni binadamu ambao tumeumbwa na tunahitaji kupata msaada wa muumbaji wetu ambaye ametuumba. Na hivyo wewe kama binadamu uliyeumbwa unahitaji kumtegemea Mungu wala sio hirizi, kwa sababu ninapokuuliza swali nitakuuliza swali namna hivi: pale unapokuwa umevaa hirizi ili pengine zikuchunge dhidi ya watu wabaya ambao wanaweza kukufanyia mabaya, au pengine zinakusaidia ili upate kupandishwa level katika kazi, hasa pale unapokuwa umezivaa zile hirizi, swali la msingi ni hili: ni nani anayechunga mwingine? Je, ni wewe ndiye unayechunga hirizi au hirizi ndizo zinazokuchunga? Bila shaka naamini kwamba ni wewe ndiye unayezichunga hirizi, kwa sababu unazificha ili tusizione. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho lazima ukifanye. Mtegemee Mungu, hivyo utapata nguvu ya kukupatia nafasi ya kuendelea mbele. Kitu cha pili, uwe mtu mwenye furaha. Jiumbie furaha, kwa sababu unapokuwa umejiumbia furaha unauasiri ubongo wako, na kuuasiri ubongo kwa namna ya kuambia ubongo kwamba matatizo unayoyapitia ni ya muda na yatapita. Hivyo sasa unapokuwa umejiumbia furaha, unaweza pia kuwaathiri watu wanaokuzunguka, watu wanaotembea pamoja na wewe, watu wa nyumbani kwako, ili kwamba wapate kujifunza kwako kuwa na furaha kila mara, kwa sababu unapokuwa na furaha mwili wako unaukinga dhidi ya magonjwa mbalimbali yanayoweza kukupata pale unapokuwa mtu mwenye hasira kila mara. Kitu cha tatu ambacho lazima ukifanye pale unapokosa kazi, ushare na wengine, kuwaambia wengine, jameni, mnajua msimu huu mimi sina kazi na kazi niliyokuwa nayo pengine iliisha, au lazima niliona kwamba niache kutumika sehemu zile kwa sababu ya matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakanipata kulingana na namna ninavyoona mazingira ya pale ofisini. Hivyo waambie watu wengine. Lakini kuna sababu zinazotuma kwamba watu hawawaambie wengine pale wanapokuwa wameishiwa na kazi au wanapokosa kazi. Ni kwa sababu pengine kwa kuwa ulipokuwa na kazi, sababu ya kwanza uliwadharau wengine. Kitu cha pili ni pengine pale ulipokuwa na kazi hukuwasaidia waliokuwa na mahitaji muhimu na ambao walihitaji msaada kutoka kwako. Hivyo wasaidie watu pale unapokuwa na kazi, wathamini wengine, usiwadharau, kwa sababu yule aliye na kazi leo kazi yake inaweza ikaisha kesho, na yule ambaye hana kazi, kazi anaweza akaipata kesho. Kitu kingine ambacho lazima ukifanye na ukizingatie sana, kuwa mbunifu. Kuwa mbunifu. Unajua tumepewa vipaji tofauti, tumepewa nguvu tofauti, na hivyo Mungu alivyotuumba tunakuwa na vitu ndani yetu ambavyo tukividevelop tunaweza kupata kitu cha thamani. Umepewa akili, umepewa nguvu, na pengine umejifunza kazi za mikono. Unaweza ukaunda kiwanda chako mwenyewe kinachoweza kutengenezwa pesa. Unaweza ukaunda kiwanda chako ambacho kitakusaidia ili upate kukidhi mahitaji yako ya kawaida. Anza hata biashara zile ndogo ndogo kwa kile tu ulicho nacho, anza pale ulipo. Tatizo sio kwamba tuko mahali fulani, lakini tatizo ni kwamba pale tulipo tunakataa kuanzia hapo. Unapokataa kuanzia mahali ulipo na vile ulivyo navyo, ndiyo inayoleta stress nyingi, na unakutana mtu anakuwa mtu ambaye hana furaha. Tafadhali kuwa mbunifu, kuwa mtu ambaye unajituma sana, ongeza bidii ili kwamba kama ulikuwa unatembelea maofisi mawili matatu kwa siku kwa kutafuta kazi, tembelea ofisi 4, tembelea ya 5, tembelea ya 6. Kama kuna elimu fulani ambayo umeikosa, ongeza bidii kwa kuongeza elimu ile ambayo ulikuwa hauna. Najua pengine somo hili limekusaidia kitu fulani. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kulike au kushare pamoja na wengine, lakini pia nitakusihi uende kwenye page yetu ya Facebook ya Mwalimu Zakaria ili uweze kukutana na masomo mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia. See you.